Shangilie Yesu kwa makofi.
Wanipendeza, wewe ni Mungu Kufananishwa na wewe. Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwambie jinsi ambavyo ni Mungu mwenye nguvu na uweza, na hakuna aliye kama yeye. Tunalisifu na kulibariki jina lako, kwa maana wewe ni Mungu wa ajabu.
Wanishangaza, wanipendeza, wewe ni Mungu.
Mshukuru kwa kuwa amekuchagua. Mshukuru, mwambie naomba Yesu maisha yako yakawe sababu yake ya kufurahi. Riko shanda rabosika raboshaya. Yesu aliishi siku moja kwa huzuni, akijua kuna siku ataishi kwa furaha kwa sababu yako. Ukawe furaha kwenye maisha yake. Riko rabashande rebosika rabokoria. Asante Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, hosana, amen. Tutabasamu kanisa. Kanisa naomba litabasamu lote lote kabla hatujaimba. Ukitabasamu mchungaji anaposema unapokea roho ya tabasamu kila sehemu ya maisha yako. Tabasamu kwa jina la Yesu. Tabasamu kwa jina la Yesu. Haleluya, hosana, amen. Yes, cheza kidogo.
Hallelujah, Hosanna, Amen.
Yes.
Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah.
Yes. Yes. Jesus Christ, Jehovah Shammah, Jesus Christ. Kwetu sisi anaitwa Jehova Tabasamu. Haleluya. Yes, tunamwongeza jina la 100, Jehovah Smile. Bwana Yesu apewe sifa. Tukatabasamu kwa jina la Yesu. Leo Mungu anakwenda kubadilisha historia ya mtu. Nasema Mungu anakwenda kufanya jambo jipya. Jina la Yesu libarikiwe. Amina. Mkae, umependeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hebu msifie jirani yako. Watu wamependeza kweli kweli. Watu wamependeza. Kabla ya kukaa mwangalie jirani, sio yule ambaye unakujaga naye, mwangalie mwingine. Na Roho Mtakatifu. USHIRIKA na Roho Mtakatifu. Fellowship with the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na mikesha mizuri sana ya kufanya. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 23 na 24. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 23 na 24. Msomaji wangu kimbia hapa.
23.
Na 24.
Nayo inasema, neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nami, pendo langu na liwe pamoja nanyi nyote katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Pendo la Mungu liwe nanyi nyote katika Yesu Kristo. Ukiwa na USHIRIKA na Roho Mtakatifu, kila unachokifanya kinakuwa kinavuviwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukipiga kigelegele kinakuwa kina nguvu za Roho Mtakatifu. Ukifanya chochote kinakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tumehubiri moyo wa ibada na bado Mungu ananiambia kuna watu wanatembea na moyo wa huzuni badala ya moyo wa ibada. Kuna watu wanatabasamu mchungaji anaposema tabasamu, lakini alipotoka nyumbani ametoka na moyo mzito sana. Najua hiyo ni kawaida, lakini ukifika hapa Mungu anaondoa kawaida. Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kufanya unayoyaweza, anaweza kufanya usiyoyaweza, lakini anataka ushirika. Amina. Amani idumuyo inatoka ndani ya ushirika. Kuna watu wametafuta amani katika pesa, wametafuta amani katika ubizi, lakini bado wakirudi wakitulia wenyewe ile amani haipo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wametafuta amani katika pombe, katika Uumbaji haujaisha mpaka wewe utie mchango wako. Amina. Nasema uumbaji haujaisha mpaka wewe utie mchango wako katika uumbaji. Yesu amekuja duniani na anaongea physically, anawaambia mitume, ninaondoka ninaenda kwa Baba kuandalia makao. Maana yake nini? Makao yenu hayakuwepogi kule. Sasa mimi nina rush nikawaandalia makao ili nitakapokuwepo mimi na nyinyi mwepo. Hiyo sentensi ina maana gani? Maana yake Mungu hakukudesign ukakae kule, alidesign dunia katika umilele. Alitaka awe na fellowship na wewe ukiwa hapa kama upo kule. Ndio maana yake. Adam hakuumbwa Mungu akamwandalia kaburi. Eva hakuumbwa Mungu akamwandalia kaburi. Wote aliwaumba wakae milele. Miili hii ilikuwa imekuwa designed tukae milele hapa, tukamwone Mungu hapa duniani kama tuko mbinguni. Mwanadamu alipotenda dhambi ikaja adhabu ya mauti, lakini bado Mungu anataka fellowship. Akasema kwa kuwa wamenitenda dhambi kufa watakufa, lakini kwa sababu napenda uhusiano nao, nilikuwa nikiongea na Adamu akiwa hana idea, nikiondoka anakuwa full of ideas. Kila Mungu alipokuwa akiongea na Adamu, akimwacha Adamu anakuwa amebadilika, anakuwa anawaza tofauti, anakuwa na utukufu, anaweza kuwapa wanyama majina. Bwana Yesu asifiwe. It is all because of fellowship with God. USHIRIKA na Mungu unafanya vitu vipya vizaliwe ndani yako. Leo tumekuwa tuna watu ambao wanasubiri mwingine afanye ili aigize. Bwana Yesu asifiwe. Anasubiri mwingine ajenge ili naye aende akaangalie ramani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu yeye amekuwa mvivu wa fellowship, amekuwa mvivu wa kutafuta ushirika na Mungu, kwa sababu kuna principle katika kutafuta ule ushirika ambazo yeye hayuko tayari kulipa ile gharama ya hizo principle. Hakuna fellowship without purity. Amina. Moyo uliokuwa tayari kuyield, moyo uliokuwa tayari kujiachia kwa Mungu, ndio moyo ambao Mungu anashiriki nao. Mungu hamfuati mwanadamu aliyekamilika, anamfuata ambaye yuko tayari kukamilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 13. Leo tutakuwa na practical ya haya maandiko. Sala ya Baba yetu. Tutaisoma mwishoni sala ya Baba yetu na utaona nguvu za Mungu zikitokea. Nataka nikujengee imani hata katika hii sala ya Baba yetu, wakati unaisoma ukiwa umemaanisha kuna vitu vinaweza kutokea. Baba yetu uliye mbinguni, wakati unasema hivyo zile nguvu zimeshashuka, zinasubiria what do you want to say. Kila unachokisema kinakuwa kina nguvu za Mungu. Watu wamekuwa na mashirika wa ushirika na madeni, wamekuwa na ushirika na magonjwa, wamekuwa na ushirika na mapepo, kwa sababu wameukataa ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Naomba unisomee alafu tutaisoma tena mwishoni. Mathayo 6:9 mpaka 13.
Nayo
Kila mmoja kama umefika unaweza kaisoma na wewe kwa chini.
inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Maiki vipi? Haya, soma.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu.
Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Utusamehe deni zetu. Kama haya maombi yakiwa practical kila siku, utajikuta unasamehe watu. Amina. Tumekuwa ni watu ambao kila siku zinapozidi kwenda, tukikutafuta wiki mbili kutoka leo, kuna mtu mpya umemshikilia ambaye leo ulikuwa hujamshikilia. Tukikutafuta mwezi mmoja kutoka hiyo siku, tutakuta kuna wengine wamekukwaza uliokuwa unafanya nao biashara, kuna wengine wamekukwaza uliokuwa una mahusiano nao. Na kama hautakuwa na fellowship na Roho Mtakatifu, utajikuta maisha yako yanaendelea kuwa mazito kwa sababu ya watu ambao unaendelea kuwabeba njiani ukiwa unaelekea mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wameondoka hapa duniani kabla ya muda ambao Mungu amepanga. Mungu hakumpangia mtu kuondoka ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yoyote ambaye aliondoka kimungu Mungu aliashiria na wengi waliaga. Rais mmoja wa Ghana anaitwa Jonathan Atta Mills alikuwa na shida ya sikio, akafanyiwa operation ya sikio, na ile operation ikawa imeprove kuwa abortive, yani kuna vitu vilifeli kwenye ile operation, na akawa anaumwa, lakini ana fellowship.
Mtakatifu Ikulu, akamwambia mke wake kwamba tomorrow I will surprise you, akiwa ameacha kila kitu sawa, kila kitu sawa. Usiku wa hiyo siku 11 asubuhi, mke wake akaona wingu linashuka Ikulu, wingu linashuka alafu likaondoka. Asubuhi anakuja kumwamsha Arthur Mills, anakuta amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo watu wanaondoka ghafla? Kwa nini watu wanaondoka bado vijana? Na tunajifariji kwa sababu hatuna wa kumuuliza. Tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ni uongo. Wengi wamekuwa condemned na shetani. Wengi wamechukuliwa maisha yao na nyakati. Wengi wamechukuliwa maisha yao na nature. Nature imecondemn maisha ya mtu, lakini tumemsingizia Bwana, maana yeye ni yule Mungu asiyejibu wala hajawahi kupiga mtu konzi. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akarusha allegation. Mtu yoyote anaweza akapeleka tu mashtaka kwamba mwendo umeumaliza, na sisi tunajifariji kwamba mwendo ameumaliza. Kijana wa miaka 24, kwa sababu watu wameacha fellowship na Mungu, Mungu ameacha kuongea na dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sio makusudi ya Mungu kitu chochote kitokee ghafla, maana alishashuhudia kwamba atayasema yote, atahakikisha kila ambacho unataka kukijua kipo ndani ya uwezo wako wa kujua, lakini communication point ya Mungu ni moyo wako ambao shetani anaushambulia kwa gharama zote. Bwana Yesu asifiwe. Communication point ya Mungu na maisha ya mwanadamu ni chumba kipo ndani ya mwili kiitwacho moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo mliopanda ndege mtakuja kugundua hichi kitu ni kweli kwamba kuna watu wanabaki pale pale airport, si ndio? Wanabaki kwenye kachumba fulani wakiwa wanaielekeza huko juu, na mapilot kule juu wanakuwa wanawasiliana na wale ili waweze kutua, ili waweze kupaa, ili waweze kupita huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu anavyofanya pia, ili maisha yako yaweze kwenda hapa duniani ni lazima awe na mawasiliano na moyo wako. Kuna watu katikati yetu wameacha kuota, wewe ni shahidi. Unaweza ukawa una mwezi, miezi miwili, miezi sita huoti, na ukiota hukumbuki. Kwa sababu gani? Ndani ya moyo kuna aina ya ukungu ambao hauruhusu ndoto kuendelea kubaki humo ndani, uendelee kuikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ubongo upo ndani ya mwili humu, si ndio? Lakini akili ziko ndani ya nafsi. Ndio maana kuna mtu anafanya kitu cha kijinga, lakini ubongo anao, watu wanamwambia huna akili, huna akili. Ndio maana kila siku tunakurekebisha kitu hicho hicho. Kwa sababu gani? Haimaanishi ubongo hana, ila wanasema kwenye nafsi yake hakuna kile kitu kinachoitwa akili. Ile reasoning watu wameiangalia na wameona ni poor reasoning. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu anapoachilia fellowship na Roho Mtakatifu, ana restore akili ndani ya nafsi. Ndio maana aliyekuwa aaminiki zamani, aliyekuwa akichangia watu wanapuuzia, sasa hizi akitoa mchango watu wanasikiliza, wanasema umeanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema toka umeanza kupiga kelele usiku, siku hizi unabadilika, hauongei sana, na kila ukichangia point unakuwa kama umefikiria hivi kidogo kidogo. Mungu anafanya restoration. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kurudisha mahusiano na mtu. Amina. Nasema Mungu ananiambia kuna mtu anataka arudishe naye mahusiano, na umekuja kwenye ibada na uchungu. Kuna watu hawajafanana na umri ambao wanaonekana kuwa wanao, hawajaufikia umri ambao wanaonekana kuwa wanao, lakini moyo umenyong'onyea, moyo umerudi nyuma, moyo umekuwa na impatience, umeshindwa kungoja vitu, na kwa sababu huo moyo umeshindwa kungoja, umenyong'onyeza mpaka uso wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukaweze kung'amua kati ya kungoja muda wa Mungu na kupotezewa muda na shetani. Sio kila anayengoja anangoja muda wa Mungu. Kuna wengine wameshapotezewa muda na shetani. Mungu anataka ukaweze kuyajua hayo mapema, ili unapoingia kwenye kuomba ukamwambia ninajua muda wako tayari, maana anasema wakati uliokubalika ni sasa. Haleluya. Yesu apewe sifa. Wengi tunaomba, lakini wengi tunayapinga maombi yetu na kile tunachokiongea baada ya kuomba. Amina. Yes, tunaambia Mungu, ninaachilia neema yako, ninaachilia nguvu yako, ninaomba mume sahihi aje kwenye maisha yako, lakini ukitoka kwenye maombi unajiangalia na kitabu chako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishajiangalia unasema kwa namna hii hapa nitangoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ukiri tumekuwa tunayapinga maombi yetu, kwa sababu ya maneno ambayo tunayaongea kabla ya maombi na baada ya maombi tumekuwa tunashindana Wenyewe na maombi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, katika ulimwengu wa roho hata mawazo yako ni maombi. Sasa kaa ujipime, jana wakati unajiandaa na hii ibada ama juzi ulikuwa unawaza nini? Lazima ujue unachokiwaza. To God is also prayer. How you think of failing, jinsi unavyowaza kushindwa, jinsi unavyowaza kusonga, jinsi ulivyoufashion utajiri wako tayari kwa Mungu tayari ni maombi. Ndio maana kuna mtu akianza tu kuomba, Roho Mtakatifu ana administer nguvu, ghafla anaanza kunena. Bwana Yesu asifiwe. Nishaambiwaga niombee chai sehemu, nikaanza Baba katika rehema za ndarabakuria, watu wakaanza kucheka, mtumishi, basi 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 basi. Kwa sababu gani? Even before I pray for the tea, inside the heart I was praying. Ndani ya moyo nilikuwa naomba. Kwa hiyo niliposema Baba katika jina, pale pale nikaanza kunena kwenye chai. Mungu anayafikiria mpaka maombi yako ya mawazoni, unavyoviwaza Mungu anavitake into consideration. Na shetani pia hajui unachokiwaza in such, lakini anaona action zako, anaelewa ndani ya mawazo huyu mtu ameshapokea kushindwa ambako nimempa. Ninamwazia kushindwa, ninamwazia laana, ninamwazia ubaya, na kwa jinsi ninavyomuona amewaza afu kapiga, ninajua wazo langu limepata kibali. Kwa sababu hiyo anaendelea kuafflict wazo na kuafflict wazo. Nisikilize, Biblia inasema Yesu alijaribiwa katika kila kitu pasipo kumtenda Mungu dhambi. Kujaribiwa katika kila kitu maana yake nini? Hata wazo baya ambalo linakuangusha wewe liliwahi kuingia kwenye kichwa cha Yesu, alipata nafasi. Sijui inaeleweka? Nasema hata wazo baya ambalo wewe limekusumbua na yamkini limefanya ukaanguka dhambini. Dhambi ama kuanguka sio event. Amina. Kuanguka kwenye dhambi ama kutenda dhambi sio event ambayo inatokea pap. Kuanguka kwenye dhambi mara nyingi ni process. Kitu ambacho ulikipa nafasi Jumatatu kinaendelea na kuendelea na kuendelea, na kikishapata hiyo nafasi, Bwana Yesu asifiwe, kinakuwa ile dhambi. Ndio maana Biblia inasema dhambi ikichukua mimba, maana yake nini? Kuna mchakato kidogo kidogo, alafu ina uwezo wa kuzaa mauti. Mauti inayoongelewa pale sio tu mauti ya wewe kufa, mauti hata ya fellowship. Amina. Kwa sababu zamani ulikuwa na aina fulani ya hofu ya Mungu, lakini kwa sababu kuna process iliingia ndani na wewe ukaiatamia, ukaiembrace ile process, ikazaa kitu, kile kitu kikakua, alafu kikazaa mauti. Ile mauti ikasababisha ukawaida. Zamani nyumbani mlikuwa mnaomba kabla ya kulala wote, mnashikana mikono na watoto mnaomba, ama mikesha ilikuwa inafanyikaga kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Zamani ulikuwa unaona, lakini kuona kwako kumekufa. Kwa sababu gani? Umeacha fellowship, na Mungu hawezi kujipendekeza akawa na kuonyesha maono without fellowship. Adamu asingekuwa na fellowship na Mungu kwenye ile bustani, asingejua majina ya wanyama, hata kama Mungu alimwambia wape wanyama majina. Bwana Yesu asifiwe. Alipopewa ile assignment, Biblia inasema ilikuwa kila adhuhuri Mungu anashuka Eden. Eden sio sehemu ambayo watu wanaifikiria labda ipo huku, labda iko huku, tulidanganywa iko Arabuni, haiko huko. Eden is a presence. Eden ni sehemu ya uwepo. Kwa hiyo inaweza ikawepo, ilikuwa kokote, lakini palikuwa pana uwepo sana. Uwepo maana yake nini? Mazingira conducive ya Mungu kukaa. Adamu alipokuwa anakaa hapakuwa na wazo lolote baya, maana ubaya haukuwepo. Hapakuwa na wokovu, maana kulikuwa hakuna cha kuokoka kwacho. Kwa hiyo alikuwa amekaa so fresh, so clean. Na jioni jua likizama, Mungu anashuka, ana fellowship na Adamu, anaongea na Adamu. Akiondoka Adamu akipitiwa mbele na mnyama, anaambia wewe utaitwa simba. Bwana Yesu asifiwe. We are not full of ideas because we are full of ourselves. Roho Mtakatifu aliniambia hichi. Akaniambia kama unataka ni kuupdate mimi, acha kuwa updated na dunia. Wengi katikati yetu uko so updated. Sasa hizi unajua nani kapewa renji, nani kawa engaged, nani kaachika, nani kaingia kwenye uhusiano mpya na nani, na bado unataka Mungu akuupdate. Umesahau ndoto, mtu wa Mungu, umesahau ulipotoka. Bwana Yesu asifiwe. You are so updated with the worldly things, that is why you cannot be updated with God. Amina. Sasa hizi unajua kama kuna msanii mpya ameingia kwenye uhusiano na mtu mpya, unajua kuna vitu vingi sana vya kidunia vimecapture attention ya jicho lako, na Mungu analitafuta hilo jicho, ndio maana linaona saa 12, saa 1 limesahau. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni uongo, hata jana kuna kitu umeota. Ninavyoongea ndio kinarudi pap, kinapotea. Si ndio?
Kinarudi kidogo kinapotea. Unasahau ndoto zako, umesahau kila kitu ulichowahi kuonyeshwa, umesahau hata kuandika. Nilisema siku tunapomaliza zile funga tatu, watu walale na notebook na peni pembeni. Umeandika nini? Bwana Yesu asifiwe. Umeandika? Haleluya. Ukisikia mtu anacheka kutokea ndani, ni kweli, hata kulala na ile notebook wa kulala nayo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27 inasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia aviaibishe vyenye nini? Vyenye nguvu. Mungu alichagua vinavyoonekana dhaifu, maana vinaweza kucomply. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila wakati Mungu atakapotoa instruction zitakuwa zinaeleweka. Amina. Nimeshawahi kupita kwenye hospitali nikiwa natembea tu kawaida, Mungu ananiambia pita, omba huku unanena kwa lugha, omba, nena kwa lugha, pita kwenye hizo corridor unanena kwa lugha. Pale hapahitaji degree, ingawa ninayo. Bwana Yesu asifiwe. Pale hapahitaji masters. Bwana Yesu asifiwe. Pale panahitaji utii. Hosea alivyoambiwa nenda kaoe mke wa namna hii, hakuhitaji masters pale, alihitaji utii. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu ambapo elimu yako haitakuwa na maana kama kutii kwako. Lakini hauwezi ukamtii Mungu ambaye haumjui. Hauwezi ukamtii Mungu ambaye hauna fellowship naye. Ndio maana kuna vitu anaviachilia kwenye maisha yako ili uweze kufellowship naye. Kuna miujiza Mungu anatenda kila siku akitafuta nini? Fellowship. Lakini we are ignorant. Bwana Yesu apewe sifa. Kama fellowship yako na Mungu ni kanisani peke yake, bado hauja fellowship. Kama fellowship yako na Mungu ni wakati tu wa maombi, bado hauja fellowship. Unaomba kweli na unaweza ukapata, lakini Mungu anataka moyo wa ibada, anataka ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika. Kuna siku umewahi kuongea tu ukamwambia Mungu, ninaachilia haya maneno kwako, ninajua utanijibu kwa namna yote. Kuna namna za Mungu kujibu dunia sasa hizi ameacha. Bwana Yesu asifiwe. Ameacha kwa sababu miaka inapita, miaka inakwenda, hakuna mtu anauliza kwa ile namna. Ndio maana anaona aache. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu saizi anajua Urimu ni nini, lakini Mungu alikuwa anajibu watu kwa namna tofauti, lakini anaona right now dunia haimuulizi yeye, imeweka macho kwenye idols. She is my idol, he is my idol. Huu ndio umbali naotaka nifike, na Mungu ameuweka umbali wa vile mara nne kwangu. It is an insult to God kujifananisha na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya 62, 66 mstari wa pili. Kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya ili kurudisha ushirika. Jambo la kwanza ni kuliheshimu neno la Mungu. Mambo unayotakiwa kufanya ili kurudisha ushirika na Mungu, fellowship with God. Jambo la kwanza ni kuliheshimu, reverence his word. Isaya 62, 66 mstari wa pili.
Nayo inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhubiri kila siku kuhusu msimu mpya, tumeingia kwenye msimu wa tofauti, msimu ambao Mungu anakwenda kuwainua watu, lakini anasema mtu huyu ndio nitakayemwangalia. Anapozungumzia mnyonge, azungumzii mtu ambaye anaonewa afu ajibu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe hakuwa mnyonge. Bwana Yesu apewe sifa. Anapozungumzia mtu nitakayemwangalia ni huyu mnyonge, anamaanisha mnyenyekevu anayetetemeka akilisikia neno langu, maana anaheshimu ninachokisema. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, ni wakati wa kurudisha uhusiano na Mungu. Tumekuwa na mahusiano na watu na yametupotezea muda. Tumekuwa na mahusiano na watu na yametuibia vitu vyetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikaa siku moja, nilikwenda Moshi kwenye huduma, nikakosa ukumbi wa kuombea watu baada ya huduma. Nikaambia Mungu, naomba nguvu ambazo zilibidi ziwepo kwenye ukumbi ziwepo kwenye hii sehemu ninayoenda. Sipajui ninapoenda. Nikaelekezwa sehemu panaitwa Uhuru Park. Wachaga watakuwa wanapajua. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda Uhuru Park nikakaa kama watu wengine wanapokaa kwenye yale mabenchi, na nikawaelekeza wapendwa, nikasema nimekosa ukumbi, Nilikuja kuombea, nimepata kanisa nikahubiri vizuri sana, nguvu za Mungu zikaonekana, lakini nimekosa sasa sehemu ya counseling. Kwa hiyo njooni hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakawa wanakuja. Wakija pale nguvu zile zile zilikuwa zinatokea kule zikawa zinatokea hapa. Sasa kwa kuwa ni paki ya watu, kwa hiyo nakaa hapa na hapa kama marafiki tunaongea. Na tukimaliza namwambia inua mikono kawaida. Alafu naziambia nguvu za Mungu zishuke juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mtu anatapika pale, anatetemeka, anafanya kila kitu kama kwenye fellowship yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Akaja mtu akaniambia, mtumishi, nimefanya biashara na watu wengi sana, lakini kila ninayefanya naye biashara kwanza lazima mimi ndio niwekeze hela alafu nimwamini sana. Yaani nimeumbwa hivyo, mimi nikishampata mtu akishaniaminisha kwa maneno namwamini mno, alafu lazima anidhulumu mno. Bwana Yesu asifiwe. Tumeacha fellowship na Mungu, tumefellowship na watu kwa sababu ya wanachokisema, kwa sababu ya wanavyoonekana, kwa namna ambavyo tumewawekea mazingira mioyoni mwetu, tunahisi ni watu sahihi na wametudisappoint. Leo wengi tuna vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wengi mna vidonda, mimi sina kidonda. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukamvusha mtu pale ambapo wewe hujavuka. Amina. Ndio maana Mungu anamimina furaha nyingi kwangu mimi, na furaha sana. Anamimina furaha nyingi sana huku, ili nikisema mtu afurahi atafurahi kwa jina la Yesu. Yule mtu akanihadisia series zaidi ya 5 za watu ambao wamedhulumu pesa zake. Kila anapo rise akipata mtaji almost 2 million, anatokea rafiki mpya, anaongea vitu vizuri sana, wanaingia kwenye business contract na yule mtu anaanguka. Anakaa anajikusanya hata miaka miwili, anaanzisha tena fellowship. Fellowship hiyo inakuja kumwangusha tena. Kuna fellowship tukianzisha sasa hizi tutainuka siku zote. It's a sweet fellowship of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna mahusiano Mungu anataka ukayaanze. Kabla ya kuokoka nilikuwa siwezi kukaa masaa 4 bila kula. Siku itakayotamkwa kufunga ndio siku nitakayoumwa njaa kuliko siku yoyote. Lakini siku nilipookoka, Roho Mtakatifu akaniambia ninataka sweet fellowship na wewe. Maana nilipookokea hapakuwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu nilienda nikaokoka huko. Kwa hiyo kila jioni mwenzangu alikuwa anaenda kula mara 3 kwa siku, anatoka. Kila akitoka Roho Mtakatifu ananiambia I want sweet fellowship with you. Kama haujafikia hatua ya kulisoma neno likageuka kioo ukajiona wewe, bado haujalisoma neno. Kuliheshimu neno ni kulisoma mpaka ukavuka kusoma ukaja kulila. Bwana Yesu apewe sifa. Zile siku 3 zote nikawa siendi kula, nikawa nakaa ndani na nazisikia nguvu za Mungu kwa mara ya kwanza. Nikafunga siku ya kwanza, nikafunga ya pili, nikafunga ya tatu, na zilikuwa ndio funga powerful kuliko zote. Kwa kwenye restaurant ya kanisa la TB Joshua pale ambapo gorofa lilianguka kwa pembeni, mwanamke anayeuza chakula pale akamwambia kakangu, akaambia your brother is fasting. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia your brother is fasting. I don't see him for 3 days. He's not here. He's fasting. Aliporudi akaniambia yule mtu wa kule restaurant amesema umefunga. Sijui yule mwanamke ni nabii. Nikamwambia labda. Tukacheka tukamaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Fellowship ikaanzia pale. Naweza nikaskip mili ya kimwili nikala mili ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wakifunga wako hivi. Chakula cha mchana anakiweka frijini, ama likipika andazi zuri analiweka kwa ajili ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Akipewa kitu kizuri anakipomonyea, kiweke kwa ajili ya saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kweli umefunga, ni kweli nimekutia moyo umefunga, lakini bado hiyo funga haijawa funga kama funga inavyotakiwa kuwa funga. Bwana Yesu asifiwe. Funga ambazo Mungu anazisemea za mwili huu, ile mili uliyoiskip, akiila muhitaji, ile hela ambayo ilitakiwa ule ule muda, atakapokula mwenye shida, atakapokula mwenye uhitaji, pale kweli umefunga na kiroho kuna kitu kimeongezeka kwenye mwili wako. Hizi siku 3 ambazo umekuwa hapa mkesha, hautukutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ile pesa ambayo ilitakiwa ule zile siku 3, ilibidi sasa hizi awe kuna mtu amekula huko. Bwana Yesu apewe sifa. Ilibidi kuwe kuna mjane, kuna yatima ambaye amekula hiyo pesa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Una amani. Tunajifunza fellowship, na katika fellowship funga zipo. Kuna kufunga nafsi. Sasa kufunga nafsi ni kufunga vitu unavyovipenda. Kuna watu katikati yetu anafunga nafsi lakini yuko na simu yake, na simu ndio anachokipenda, bado haujaifunga nafsi. Kuifunga nafsi ni kuacha kile kitu ulichokuwa unakipenda kwa wakati fulani ambacho huwezi kuishi bila hicho kitu. Kuna masaa yakifika lazima ushike simu uangalie hicho kitu, kwa sababu umeifunga nafsi, umeifunga roho. You know I love the phone but I don't touch it.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaipenda simu, lakini kwa sababu nimefunga nafsi sitaigusa. Ninapenda sana biriani Ijumaa, lakini kwa sababu nimeifunga nafsi Ijumaa inapita. Watu wa Mungu, kama kuna mpenzi wa biriani ni mimi, lakini sijaila, huu ni mwaka wa pili sasa, kwa sababu kila Ijumaa inanikuta kwenye ratiba ya kufunga. Amina. Naipenda na naishia kuilamba kwenye simu, nikiiona naifanya mwa. Bwana Yesu asifiwe. Naifurahia biriani kwenye simu kwa sababu majira yake yameingilia fellowship yangu. Amina. Kuna maisha Mungu anataka ukayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu anataka akupangie kuangalia, sio kwa kuwa anataka kukuboa, kwa sababu anavyovionyesha yeye viko so entertaining kuliko unavyoviangalia, lakini ni kama utazama kwenye kina anachokikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kina kama hautafika na Mungu, wokovu utakuboa. Salvation is not boring. Amina. Wokovu hauchoshi. Wokovu ukikuchosha kuna kina haujakifikia. Bwana Yesu asifiwe. Naona marafiki zangu wanacheka. Kitu cha pili ni lazima utilie sana maanani uwepo wake. Kitu cha pili, ili kurestore relationship na Mungu ni lazima kutilia maanani uwepo wake. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Ni lazima utilie maanani uwepo wake. Cha kwanza ni kuliheshimu neno lake, cha pili ni kutilia maanani uwepo wake.
Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 19 nasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yuko concerned sana na huu mwili, maana anasema ama hamjui. Anaposema ama hamjui, labda nikupe historia fupi ya kitabu cha Wakorinto. Wakorinto sio kitabu, Wakorinto ni mji. Amina. Ni mji wa Corinthians ambao Paulo baada ya kuingia kwenye ule mji, wokovu kaingia kwa nguvu sana, pakatokea watu ambao wanatembea na vipawa vyote. Kanisa la Korinto lilikuwa lina manabii wengi, lilikuwa lina watu wenye nguvu za Mungu, lilikuwa lina watu wenye karama nzuri sana, lakini wale watu wakaanza kuishi mazoea, wakatumia vipawa vya kimungu kama mazoea, wanatabiri, wanashindana. Ndani ya kanisa moja manabii wanne watano wanashindana, huyu akitoa unabii na huyu anatoa. Ndio maana kuna sehemu Paulo anasema msinene kwa lugha wote, wengine wanene, wengine watafsiri, na manabii wanapotabiri wasizidi wawili, atabiri huyu akimngoja huyu. Kwa sababu gani? Korinto kulikuwa kuna mashindano. Sasa anaongea tena na Wakorinto kwamba mnaishi na Roho Mtakatifu lakini you are ignorant. Unapuuza kwamba hauna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajua hivi Roho Mtakatifu aliye naye ni kama moshi, lakini pepo ndio liko serious. Ndio maana concentration kubwa ipo kwenye pepo kuliko kwa Roho Mtakatifu. Lakini kama utaamini Roho Mtakatifu ndani yako yupo kwenye personality kabisa kama mtu, ila haonekani na anaishi ndani, unaweza ukamwambia vitu avifanye huko huko ndani. Kwa kuwa ni nafsi nyingine inaishi. Kama wewe unavyoweza kuchukia, unavyoweza kupenda, unavyoweza kuhuzunika, ndivyo naye anavyoishi. Unapovamiwa anajua, unapolala yeye yuko macho. Unaweza kumwambia Roho Mtakatifu, ninaomba ukaanze kuvifanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo mengi sana yanatoka kwa kubadilisha ufahamu. Amina. Nasema vifungo vingi sana vinawaachia watu kwa kubadilisha ufahamu. Nilikupa mfano juzi wa samaki anaitwa barakuda, ambaye walimwekea kioo asiwavamie wenzake, akawa kila akijigonga anaumia, anajigonga anaumia, anajigonga anaumia. Walipotoa kioo akawa aendi tena kule. Kwa sababu gani? Anajua bado akivuka hapa katikati kwenye maji atajigonga, kumbe kioo hakipo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo hivyo Mungu anataka ukachange mentality. Mungu anataka ukachange mindset yako. Anataka ukabadilishe namna unavyowaza, maana unavyoviwaza pia kwake ni maombi. Unavyovisema ndani ya moyo wako ni maombi. Unavyofikiri juu ya watoto wako, unavyofikiri juu ya ndugu zako, juu ya familia, baada ya kumaliza maombi bado ni mwendelezo wa maombi kwake. Kwa hiyo anashangaa wakati umefumba macho, umepiga magoti, unasema vingine, wakati umekaa kwenye dining table unasema vingine. Bwana Yesu asifiwe. Maombi sio vile ambavyo sisi tumejiwekea kwamba ni mpaka nifumbe macho afu nibadilishe sauti. Kikawaida hivi unasema Bwana, lakini ukiwa kwenye maombi unasema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukibadilisha hivyo sauti haimaanishi ndio umeomba. Everything you do wakati una Roho Mtakatifu is prayer.
Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokiwaza I swear, anza kubadilisha namna unavyowakilia watu. Anza kubadilisha namna unavyojikiria wewe mwenyewe. Anza kusema mambo ya tofauti. Vile unavyojikiria ndani ndivyo vinaanza kutokea kidogo kidogo. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Fungua pamoja na mimi wa Korinto, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Kitu cha tatu ni kuishi utakaso. Ishi utakaso, na kuishi utakaso sio kutubu kila mara. Wanahubiri kwa nguvu sana, wanasema utakatifu ni kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ungekuwa ni kuacha dhambi, ina maana Mungu alishawahi kuacha dhambi. Maana anasema yeye ni mtakatifu, si ndio? Sasa utakatifu ni kuishi makusudi na mapenzi ya Mungu. Yeye kuna mapenzi alijiwekea na anayaishi, na anasema mtayaishi mapenzi yangu kama mimi ninavyoyaishi. That is real utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mapenzi ya Mungu yanalipuka ndani yako, na ndio Mungu anataka ukayaombee na yatatimia kwa jina la Yesu. Anasema tukiomba chochote ambacho kipo ndani ya mapenzi yake. Alijua akisema tukiomba chochote vyovyote vile, kuna watu wangeanza kuomba wake za watu. Kwa hiyo akaweka guidelines, akasema ukiomba chochote kilicho ndani ya mapenzi yangu, maana yake ukijawa na Roho Mtakatifu hauwezi ukaomba mali ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu hautamuongoza, atakuongoza. Warumi 8:14 inasema yoyote aongozwaye na Roho wa Mungu ndiyo wa Mungu. Amina. Mwamshe jirani yako, mwambie usilale kanisani. Yaani nikiona mtu, Bwana Yesu asifiwe, nikiona mtu anasinzia saa 2 na waza saa 10 ulikuwa wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona unasinzia kanisani, unasimama nyuma ya kanisa, unakuwa unatembea na Biblia hivi. Amina. Hii ni usilale kanisa leo bwana, mtu akilala kanisa la kijana ukilala. Haleluya. Mwambie jirani yako usilale kanisani. Haleluya. Warumi 8:14.
Warumi 8:14 inasema maana hao, anasema kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Usije ukashangaa mtu wa Mungu umejazwa Roho Mtakatifu alafu siku ya mwisho ukaachwa. Mungu anapomjaa mtu hataki yule mtu amuongoze yeye, anataka yeye akuongoze wewe. Wengi tumekuwa watumwa wa hii miili na Roho Mtakatifu ameshindwa kukaa huko ndani. Amina. Wengi wamekuwa caged na miili yao. Mwili umekuendesha sana, umelishindwa kusudi la Mungu. Usikubali mwili ukakuendesha kwa jina la Yesu. Nasema usikubali carnality ikakufanyia maamuzi, maana carnality ina mwisho wake. Tumekuwa busy na future kuliko eternity. Umilele ni wa muhimu kuliko kesho yetu. Hebu tuutengeneze kwanza umilele. Anasema kesho yako itajihangaikia. Maana yake nini? Kesho yako iko ndani ya umilele. Tutakapouhangaikia umilele, kesho tutaikuta humo ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hajawahi kumwacha mwenye haki akatapatapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki akaomba, mwenye haki akaishiwa mkate. Maana yake mkate wako upo ndani ya eternity. Kama tutaushughulikia umilele, kesho tutaikuta humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Umefellowship mara ngapi na Roho Mtakatifu wiki yote hii mpaka inaisha? Mimi sio mwaguzi, ndio maana imebidi Jumamosi nimeiacha iwe fellowship. Nibaki nyumbani niombe. Nikija hapa najificha na mtu anajipanga kisadaka sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila nabii anataka sadaka, sio kila mtumishi anataka sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeitwa kwa ajili ya fellowship, na fellowship itakayoanza kwangu ikasambae na kwa hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, mtu anakuja anatingisha hivi mfuko. Hey, mtumishi, nataka nimjue adui yangu. Sijaitwa kutaja maadui wa watu. Kwa hiyo nimeipima Jumamosi ya kwanza wapagani, Jumamosi ya pili wapagani, Jumamosi ya tatu wapagani. Jana nimelala. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Jana nasoma Biblia sura moja nalala dakika 10. Naamka nasoma moja nalala dakika 10. Naamka moja naomba masaa mawili nayaunganisha nalala lisali moja. Naamka naomba lisali moja nashika simu kidogo. Na garagara nimeona ni bora nitulie nyumbani nifanye fellowship na Mungu kuliko kuja kuongea na wapagani. Jumapili wakuti, Jumatano wakuti, Jumamosi ndio wamekuja. Wanataka waaguliwe waondoke nyumbani. Mungu anataka fellowship. Kuna siku utakuja madhabahuni, madhabahu utaikuta, simu utaikuta, alafu utakuta mtumishi amepaa ameenda mbinguni, na wanaotaka fellowship wameenda mbinguni, alafu anayetaka kuaguliwa
Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu tunajenga kwa kutumia nguvu kweli kweli, lakini kuna siku majengo tutayaacha very soon. Amina. Nasema majengo kuna siku tutayaacha, nguo zitadondoka mara moja. Kuna siku Roho Mtakatifu alinionyesha unyakuo, nina shati langu moja pendwa la draft jekundu na pensi moja nyeusi, afu nimeshika chapati natoka sehemu kuzinunua. Ghafla nikaziona chapati zangu zinadondoka, na mimi ni mpenzi wa chapati. Nikaliona na ile shati linadondoka, nikajiona napotea kwenye mawingu. Mungu akaniambia unyakuo ndivyo utakavyokuwa. Kabla ya hapo, niseme ukweli, nilionyeshwa nyuma zaidi ya mara tatu na achwa. Kuna siku niliona watu wanakebei, wanasema huyo Yesu jinsi alivyopigwa atarudi. Wakacheka wawili, wakasema hawezi kurudi kwa alivyopigwa. Pale pale nikaambiwa amekwisha rudi, nikaachwa. Mara ya pili nikamsikia msichana anaimba nyimbo ya kuabudu ndani ya nyumba, ni sehemu naijua kabisa na mimi nilikuwepo. Yule mwanamke akaimba akaimba, afu lightning ikapiga mara moja, nikamwona yule mwanamke hayupo tena, sisikile sauti ndani, nikaambiwa Yesu amekwisha rudi. Mara ya tatu ndio nikajiona naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ajizaniaye amesimama achunge asianguke. Amina. Nasema Biblia inasema anayejizania amesimama achunge asianguke. Kwa nini Mungu alinionyesha hiyo mara ya tatu? Alikuwa ananionyesha state ya maisha nayoishi kile kipindi, kama nitai-maintain nitakwenda, ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuonyesha unyakuo unaachwa, hamaanishi unaachwa. Anataka utengeneze kitu ili siku inapokuja asikuache. Parapanda italia siku sio nyingi na itawakuta watu wako na busyness. Neno busy ni binded under Satan's yoke. Na wengi wamekuwa binded under Satan's yoke kwa sababu ya kutafuta kazi, kwa sababu ya kutafuta riziki. Watu wameiacha kweli ya Mungu. Watu wameacha. Siku hizi fellowship zimekuwa time bound badala spirit bound. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi anasimama haraka, anahitaji ratiba. Tutaanza na maombi, tutakuja na kufungua, tutakuja kutangaza uchumba, na baada ya uchumba kutakuwa na neno, baada ya neno tutafunga, tutaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Umepotea mtumishi wa Mungu. Fellowship ya Mungu haitakiwi kufungamanishwa na muda, ila kwa kuwa Mungu anaheshimu muda, anajua saa 6 tunatakiwa tuwatoe watu. Kwa hiyo atatembea, atanyesha, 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 na kuanzia saa 5:30 nguvu zitapungua, zitapungua, saa 6, saa 7 anatuondoa kanisani. Lakini tumempangia Mungu ratiba, ndio maana kuna sehemu za ibada hazitatembelewa na nguvu za Mungu, hata kama watumishi wa zile madhabahu bado ni watakatifu, lakini kwa kuwa wamefungwa na liturujia, nguvu za Mungu zimewaacha. Na Mungu ananiambia nimefungamanishwa katika muda, na mimi ndio niliwaombea masaa 24 na nimeyapunguza masaa 24. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni shahidi, mwaka unakoisha sasa hivi sio ulivyokuwa unaisha mwaka 99.
Amen.
Ni uongo?
Kweli.
Si ndio? Nasema sasa hizi mwaka unakimbia, hata wewe hujui mwezi wa 9 umefikaje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madeni unatakiwa ulipe, kuna namba mpya sasa hizi uzipokee, si ndio? Kuna namba mpya zikipiga wewe unafanya, si ndio? Mtu wa Mungu, mambo yanaenda haraka sana kwa sababu tumempangia muda mwenye muda, naye amefupisha muda. Masaa yamebaki kuitwa 24, kama hujajua sasa hizi yamebaki 19 ndani ya hayo hayo 24. Bwana Yesu apewe sifa. Yanaendelea kupungua na kupungua na lifespan inapungua kwa sababu Mungu alitaka ibada. Kumbuka hata Adam na Hawa walipokufa walikuja watu, Biblia inasema mtu wa saba baada ya Adam alikaa miaka mingapi? Alikaa miaka 1000 kasoro 36. Si ndio? Jamani, si ndio? Walikuwa wanakaa sana kwa sababu bado walikuwa wanaona sweet fellowship. Fellowship ikaendelea kufa, ikaendelea kufa. Akasema nitaipunguza. Mtumishi wa Mungu Daudi amekaa miaka mingapi? Kwa sababu he was a man of war. Ni kweli Mungu alimpenda sana. He was a man after God's heart. Lakini kuishi kwa Daudi kwingi kulikuwa kunaendelea kusababisha damu kumwagika. Daudi akiwa na miaka 78, Biblia inasema ni mzee asiyeweza kusogea. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisaisha wanatheolojia kama mpo, lakini Daudi hakufika miaka 80. Ni uongo? Hakufika miaka 80. Biblia inasema alikuwa amezeeka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukifuatilia Daudi huyo ndio aliyesema siku za mtu zitakuwa miaka 70 na akiwa na nguvu itakuwa 80. Aliona namna alivyoishi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu Mungu anataka kurestore fellowship, maana fellowship na Mungu inarudisha. Kuna vitu vimepotea duniani tunavihisi ni vipya kwa sababu hatujawahi kuviona, vitarudi kupitia ushirika na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisomee waraka wa kwanza wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 9.
Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
Nayo inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu. Akurudia mara mbili akasema tukiziungama ungama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka uzichukue pamoja uziungame. Bwana Yesu asifiwe. Niliona picha ya padri mmoja amekaa kwenye kona hivi, utaiedit hiyo sehemu. Amekaa kwenye kona, ukiona mpaka mtu mzima vile ameshika kichwa, alikuwa anaambiwa pale ni mazito na kuyategemea, na anamjua yule mtu. Hakumtegemea yule anaweza kumwambia mambo yale. Wamuonyeshe yule baba. Fellowship iko hivi, yale yale ambayo ulikuwa uende umwambie mtu mpaka umfanye baba watu washike kichwa, uende mbele za Mungu ukamwambie yeye mwenyewe kwamba I am a murderer. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Mungu unanijua kwamba mikono yangu ni mikono dhalimu, mimi ni mtu wa rushwa, na ulisema katika neno lako, yoyote atakayezijenga kuta zake kwa hela dhalimu utahakikisha ndani ya hizo kuta hatakuwa na amani. Sasa nisikilize Mungu, nimemaliza kujenga, sina amani, ninaomba unisaidie. Nakwambia mwanangu, nitakufanikisha hii uza. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna fellowship ukiestablish na Mungu, kuna vitu atakwambia mapema kabla haujamesa. Amina. Sasa hizi kuna mitego mingi imeachiwa na shetani, watu wa mesa, watu waharibu jengo upya, watu wafanye vitu vitakavyowafanya waishi kwa majuto. Maana shetani anaangalia silaha itakayotumika kipindi cha mwisho ni nini ambayo itafanya nipate watu wengi. Amehakikisha imeachiliwa silaha ya kutokusamehe. Ndio maana leo ukiwainua watu kanisani, ni wangapi wamesamehe? Watasema wote, lakini deep inside tukiongelea msamaha, kuna namna unajisikia irritated ndani, maana ulisha hapo unasema nataka mpaka nimuone amekuwa kichaa. Hapana, hawezi kuwa kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwasamehe, Mungu anataka uachilie. Amina. Mtu ambaye mimi nimeconfirm kabisa ni mchawi na analoga toka miaka ya nyuma sana, nikipishanaga naye namsalimia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya kiroho haipiganwi na akili ya kitoto. Vita ya kiroho inapiganwa maturely. Ukimwambia nimekugundua tena, ole wako. Ukishasema ole wako, anabadilisha tekniki. Kama wanaumwa ndugu zako hapa wanaacha, wataumwa wa mkoani mpaka wataisha. Unaposema umemjua, anabadilisha tekniki. Mimi wachawi nawajua na nawasalimia. Tena mwita baba fulani, namsalimia vizuri, lakini napigana na madhabahu yake na hawezi kunishinda milele kwa jina la Yesu. Badilisha namna ambavyo una approach vita zako, maana kuna kushinda ama kushindwa umo umo ndani kwa jina la Yesu. Nasema tubadilishe approach, tubadilishe approach ya jinsi tunavyoyahandle mambo, tubadilishe namna ambavyo tunatamka. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ameweka mlinzi kwenye kinywa chako, maana yake kuna guideline, hauwezi ukaongea chochote. Those who are baptized with the Holy Spirit will not stand anywhere and do what? And condemn, kwa sababu kwenye midomo yao kuna authority. Amina. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, hatutasema chochote. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Maneno mengi ambayo ibidi tuwashirikishe watu, tutamshirikisha yeye. Leo nimeamka saa 9 kuomba na sikulala mpaka asubuhi nikawa naomba, lakini katika kuamka huko kulikuwa kuna ndoto huko usingizini. Nilipoamka nilifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Nilipoamka nilifanyaje? Nilimwadisia Mungu ndoto kama ilivyo, kama sio yeye aliyeniotesha. Nikamwadisia ile ndoto, alafu nikaendelea kuomba pale pale. Kabla sikufika dakika 2 au 3, tafsiri ikaletwa. Anza kumwadisia Mungu maono yako. Anza kumwonyesha Mungu barua zako. Mwambie Mungu, hivi ndio nilivyoandika na nimevisema vitatimia mwezi wa 10. Kwa hiyo hebu ingia kwenye ufuatiliaji, maana unaitwa God of the impossible, si ndio? Wewe ni Mungu wa visivyowezekana. Mimi ni mtu ambaye siwezi kuzitafuta connection. Hebu ninaomba wewe mwenyewe uingie kwenye kuzitafuta sasa. Unaziandika, unamwambia Mungu, haya ndio ninayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananibariki sana katikati yetu, sijui nani, labda wengine naweza nikawa namjua, lakini akitoa mafungu yake ya 10 anaandikaga na barua, anamwandikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia unatoaga lakini hauandikagi. Hebu na wewe fanya hivyo. Amina. Sasa sisemi hivyo ili nikazisome barua zake, hapana. Hata zingine sizisomagi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitendo cha kuandika vile, anamimina moyo wake. Amina. Anasema hazina yako ilipo ndipo moyo utakapokuwa. Unapomimina vile moyo, Mungu ninajua anasoma, anakusikia, anayangalia na mawazo, akaanza kuyafanyia kazi kwa jina la Yesu. Mungu akianza kufanyia kazi leo hii, mawazo uliyowaza jana unaweza ukadhani anakupiga, kumbe uliyawaza mwenyewe.
Inasema haki na istawi wakati wa maisha yake yote, Nayo amani iwepo hadi mwezi utakapokoma.
Bwana Yesu asifiwe. Haki istawi katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunaenda kuwaombea watoto. Tunaombea watoto wanaorudi shule. Mungu akaprovide ada na kuhakikishia Mungu ameahidi hichi kitu na atafanya. Kuna watu wanapotoka kwenye ibada ya leo, kuna good news zinaingia pale pale. Nasema good news zinaingia pale pale. Mungu wetu ni Mungu wa abundance na atafanya sasa hivi, sio kesho. Mungu wetu ni wa sasa hivi. Wacha nikwambie tofauti ya Yesu na watu wengine. Yesu imani yake iliponya pale pale. Alimwambia sijaona imani kama hii, nenda, yule mtu amepona. Yule mtu ambaye alikuwa ni askari anamwambia askari, nimeona imani yako kubwa, nenda. Yule mtu anafika nyumbani kwake kesho, anauliza kijana wangu alipona lini? Anaambiwa jana saa 7 mchana. Anakuja kurecall, anasema ni muda Yesu aliyosema. Maana yake nini? Aliangalia saa, muda Yesu anamwambia kwa imani yako kijana wako amepona. Akasema nimeambiwa leo saa 7. Akatravel akafika nyumbani, akauliza kijana alipona muda gani? Anaambiwa jana saa 7. Anointing has an address. Nasema upako una anwani. Tunakwenda kuambia huo upako, nimekupa anwani ya kwenda kwenye chimbuko lolote ambalo mwovu amezuia pesa zangu mimi, uende ukapafungue pale, hizo pesa zikanielekee. Zaburi ya 23:6 inasema wema na fadhili zitanifuata mimi. Sio mimi kila siku kukimbizana na wema na fadhili, napoteza muda kwenye kutafuta wema na fadhili, wakati Biblia imesema wema na fadhili zitanifuata mimi, zikakufuate sasa hizi kwa jina la Yesu. Amina. Jumapili ijayo tutaombea tena vitendea kazi. Tutashinda kwa wiki nzima tunaombea hii madhabahu, tunaombea hii madhabahu, tunaombea hii madhabahu. Alafu tutakuja na vitendea kazi, tutavigusanisha tu hapo. Vitakuwa chemchemi isiyokauka kwa jina la Yesu. Siku ambapo kanisani walisema njoo na kitendea kazi yako, sikuwa na kazi, nikachukua Biblia yangu. Wakati wanagusa wanagusa wanagusa, nikanyosha Biblia ikaguswa. Hichi ndio kitendea kazi chako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakuguse kwenye kitendea kazi chako. Kama kuna laana yote, kama kuna neno, Mungu akalibatilishe kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akabadilishe kwa jina la Yesu. Biashara zetu zianze kustawi. Hatutahubiri biashara kuanzia Januari mpaka Disemba. Itafika hatua tutakuwa tunakuja tu madhabahuni, tunaelezana namna ya kuworship, namna ya kuabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Usishangae ukaja Jumapili moja ukakuta wingu la Mungu limeshuka. Mtumishi hana somo la kufundisha, anafundisha tu worship, anatoa neno na ukilidaka linakuja na nguvu sana. Tunamaliza ibada saa 6 saa 7 mchana, kukuwa na neno, kumekuwa tu na rema zinashuka kutoka mbinguni zinadondoka juu ya mtu. Tuna learn worship, tunaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la siku za mwisho halitafuata taratibu kama watu walivyozizoea. Amina. Nasema huko mwishoni tunapoelekea hatutakuwa tunafuata taratibu. Mungu atakuwa anashuka kwa nguvu sana. Yuko mtumishi wa Mungu alipendwa. Tunapokwenda kuomba, Mungu akafanye kitu cha tofauti kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ziingie kwenye huo moyo sasa. Ulikuwa na nguvu za Mungu zamani, ulitembea na uwepo zamani, ulitembea na mamlaka kubwa zamani. Hapa katikati ukaumizwa, ile mamlaka ikapotea, ule utukufu ukapotea. Yesu anasema anaporudisha leo, kuna nguvu ya ajabu itakusaidia kusonga mbele. Rokoshaka ramande. Kuna watu wameitwa kwenye huduma, wameitwa na Mungu, wanatakiwa wafanye vitu. Hawezi akakuacha ukataabika, ukawa ni mtu wa kuombaomba, ukawa ni mtu wa kukopa milele, ukawa ni mtu wa kulizwa siku zote. Ameniambia hawezi akakuacha hivyo siku zote. Rika kama umeme. Yes. Ananiambia huyu dada hataomba siku zote, huyu hatakuwa hivi siku zote. Hii karabashaka rikuriasi. Kuna kijana wa kiume Mungu ananiambia una utumishi mkubwa ndani yako. Rikasikiria ndorobo shikiriama rakakoko shikiria siki. Yes, yupo hapa, yupo hapa. Hicho kiti ulichokikalia ni moto. Ziliwatokeeni zilizogawanyikana zikabamashadaramobolika, zilizogawanyikana kama ndimi za moto, zilizowakalia wote,
When you stand for the nations, the nations will stand for you. Kuna mtu anatakiwa kuyasimamia mataifa kwenye maombi, mataifa yatamsimamia yeye. Haya, upande huo, upande huo, upande huo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, mataifa yatakusimamia wewe, asimamie kwenye maombi. Nenda tena katikati ya nchi, piga goti, mwambie Yesu, nimekuja kutii ulichokisema. Utakapokaa pale, simu zitatoka dunia nzima. Rekashatararoshikiria rika
Rekaraba, rekaraba, raba, rekaraba, reboria karaba.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pale umekamata pesa muda mrefu, utaitika tu, utaitika. Moto ukolea hapo ulipo zaidi. Hiyo sehemu uliyosimama, malaika koleza moto, koleza moto, koleza moto. Yupo namuona, yupo na kuona, upo unazuia pesa, upo tena unakaa naye, unamfunga huyo mtu, upo maeneo haya haya. Ninakutamkia moto pale ulipo mara saba. Moto wa Yesu kolee mara saba hapo ulipo. Moto wa Yesu kolee mara saba. Moto wa Yesu kolee zaidi, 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 zaidi. Fire! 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 Fungua moyo wako wote. Sema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Yes. Yesu, wameita ufalme wako. Wameita ufalme wako. Wanataka waone nguvu ndani ya sala hiyo, wanataka waamini. Wanataka waamini. Wanataka waamini Bwana. Yes. Yes. Wamesema ufalme wako uje mpaka kule nyuma wote. Biblia inasema miujiza ni kwa wasioamini. Anakujengea. Haya, Mungu huyo hapo kaka. Huyo dada hapo. Yes. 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 Ameita ufalme wako. Huyo kijana anataka kukutumikia kwa nguvu sana. Haya, utaliombea taifa, utaombea kanisa katika jina la Yesu. Yes. Yes. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Haya, Yesu. Mapenzi yako ni huyu mtu atembee na nguvu zako. Nguvu za Mungu zije juu yake sasa. Hizo. Yes. Yes, ni wewe hapo. Fungua huo moyo. Hizi nguvu unazozi experience hapa ndivyo zitakavyokuwa nyumbani utakapoisoma hii sala. Kuna mtu wanamzuia kupitia social media. Wanazuia pesa zake kwenye mitandao ya kijamii. Kila wanapokuona wananuiza maneno, wanakupata. Kila wanapokuona ndugu zako wanajua umefanikiwa sana, wanalaani, wanazidi kukufunga. Kumbe deep inside wewe mwenyewe unapambana sana. Lakini kuna watu wanaassume kwamba umeshafanikiwa. Kwa sababu ya hizo assumption wanaendelea kukufunga. Ninatamka moto pale pale ulipo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fire! Pepo uliyemfunga, pepo uliyetuma ukachukua ubibi wa ndugu yake ukajitambulisha kama huyo ndugu, ninakata hayo mawasiliano unayoita, ninakata hayo mawasiliano kwa moto, ninakata hayo mawasiliano kwa moto. Fire! Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Yoyote ambaye pesa alionayo saizi sio mapenzi ya Mungu. Yoyote ambaye yupo kwenye mapenzi ya shetani na anatakiwa kudondoka kule kuangamia, Yesu anakutoa hapo kwa moto, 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 kwa jina la Yesu. Toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Wanaizuia ndoa yako. Leo wanasema wanakuja kujitambulisha, kesho wanakuzilia. Leo unapata mtu anaeleweka, kesho mnaachana. Leo anasema atagharamia mtoto wake, anasema atalelea mtoto wake. Pale pale ulipokaa.
Sema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia nguvu ya hili neno. Rikosha taramanderebosikirimanderebokoria. Mtumishi wa Mungu ambaye umeshika maiki, imba nyimbo unayosikia ndani ya moyo wako. Kinanda nenda nayo, nitapita haraka, naweka mkono. Naomba upande ambao unapita watu watasimama. Roboshenderebosekerimanderebokoria. Katika jina la Yesu Kristo ninatakasa maisha yake kwa damu ya Yesu. Nitamkie maneno mazuri, nitamkie maneno mazuri. Ninatakasa maisha haya kwa jina la Yesu. Riko shandaraboseke kiapisha hichi kidole rikashatarabokorienderebo. Tutasherehekea sherehe kuu katika jina la Yesu Kristo. Yes, asante Yesu. Riko shanderebosekerimanderebokoria. Ninatakasa maisha yako kwa damu ya Yesu. Ninaondoa mateso, ninaondoa roho ya kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Kazi kubwa hiyo Bwana. Toka chia fire katika jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto sasa, ninawasha moto hiyo roho, ninawasha moto hiyo roho katika jina la Yesu. Tumwachie katika jina la Yesu Kristo. Fire! Chomoka, chomoka, mwache, chomoka, toka, achia uchumi wake, chomoka, moto uko wake, toka, umwezi, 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 umwezi. Mungu amemuumbia kipawa kikubwa, kipawa chake kafanye kazi sasa. Haya, kipawa, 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 kipawa katika jina la Yesu. Toka, chomoka, chomoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nawabariki watoto hawa kwa damu yako, naita neema yako, naomba Roho Mtakatifu ukawaguse watoto katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea roho za viburi, tunakemea visirani, tunaomba sweet fellowship ikawe nao, tunaomba magonjwa yakawaache, magonjwa yakawaache, magonjwa yakawaache katika jina la Yesu, magonjwa yakawaache. Roho anazotupia watoto katika jina la Yesu Kristo tunazivunja, hazitawapata. Tunavunja roho hizo kwa damu ya Yesu. Tunaita neema yako, tunawazungushia ukuta wa moto katika jina la Yesu Kristo. Tunawazungushia ukuta wa moto katika jina la Yesu Kristo. Watoto hao wakafanikiwe katika kila jema watakalofanya. Tunazikemea tabia mbaya chipukizi zisiwe kwa watoto hawa katika jina la Yesu. Tunaita tabia njema, tunakemea magonjwa, wazazi wao wakapate ada, wazazi wao wakapate ada katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu. Makofi kwa Yesu. Tunaomba mmoja, wewe njoo hapa. Amina, wewe njoo. Ehe, leo ndo tunamkamata mtu. Amina. Haya, wewe njoo. Leo umejifunza nini? Amina. Naomba maiki. Haya, watu wengine rudini. Hawa na wawakilishi. Rudini chap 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 chap, rudini huko. Rudini darasani, tunaomba maiki. Leo umejifunza nini rafiki yangu? Sema anaitwa fulani, napiga simu kutoka sehemu fulani. Nimejifunza hichi na hichi. Haya. Sema, unaitwa nani?
Naitwa Ryan Josephine.
Unapiga simu kutoka wapi? Umejifunza nini leo darasani?
Tunajifunza maombi.
Haleluya. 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 Haya, ubarikiwe, nenda. Njoo wewe. Ehe. Unaitwa nani?
Presha.
Unaitwa Precious. Una umri gani? Una miaka mingapi?
5.
Nilijua itakuwa hiyo hiyo. Jamani, kuna mtoto asiye na miaka 5. Haya, tunaomba kujua leo mwalimu amefundisha nini darasani kule. Amefundisha habari ya Daudi na Goliati.
Maombi.
Haleluya. Haya, kibali jamani, eh? Yes. Wewe sema ukweli, sawa? Sema ukweli. Unaitwa nani?
Noa.
Noah. Noah, una miaka mingapi?
2.
Miaka 2. Leo mwalimu darasa la watoto amefundisha nini?
Amefundisha kuwa mawili.
Na watu hao kama wewe.
Sema kweli bwana. Mwalimu amesema sema kweli, mwalimu amesema leo tujifunze nini darasani kule?
Shule.
Shuhuda.
Shule.
Shule. Sawa. Jamani wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuomba Mungu atusaidie tupate walimu ambao watakuwa wanafundisha vitu alafu ukirudi nyumbani unamuuliza umejifunza nini kanisani. Amina. Asifundishwe maombi in general. Tunataka akisimama hapa aseme kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Imetoka wapi? Akisema Ezekieli 12:20 unampiga mateke. Hiyo ni Yohana 3:16. Amina. Sasa kuna mzazi atadanganywa andiko kwa sababu yeye atakuwa hayajui, mtoto anayajua. Amina. Tunaomba mzazi, mtoto akitaja andiko unaliingiza vile vile kwenye Google, linasema limetoka wapi. Amina. Naomba tukawe tunawachunguza huko nyumbani wanachojifunza huko kanisani.
For he's mine,
My Lord and Savior.
Kwanza nipenda kusema kwamba natoka kwenye familia ya Kiislamu. And mama yangu, yani ilikuwa hata nilikuwa zamani nilikuwa hata naogopa, nilipookoka nilikuwa ninaogopa kumwambia mama. Kwa hiyo na tafuta namna tu nafanyaje, ilikuwa kipindi hicho ilikuwa yadah ile ya Ngome, lakini siku hizi tunajiandaa, tunamuaga. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Asifiwe. Amen. Mimi naitwa Esther Mdeme. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Kwetu ni Arusha, ila nimepata kazi Vikindu, kwa sasa hivi ninafanya kazi Vikindu Mkuranga. Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa sipafahamu, lakini katika kuja namshukuru Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwa ananionyesha. Nikakutana na yule kaka pale, nikaona labda atakuwa anakuja huku, nikamfuata, nikafika. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kufika mahali hapa, nimemuona kwa namna tofauti. Amen.
Asifiwe kanisa. Mimi naitwa Sara William, natokea Kigamboni. Nitatoa ushuhuda wangu. Na siku ni muda kama miezi mitatu au minne, na mwanangu alipata homa, naitwa Musa. Alikuwa aliumwa sana. Sasa siku hiyo usiku naamka ile alfajiri haongei. Yaani kisha kuwa bubu kabisa, yaani bubu haongei. Anatoa mate tu. Tukasema sasa tutaenda sasa hizi alfajiri. Akatokea mwanangu mmoja Mustafa akasema huyu mpelekeni Temboni kule kwa mchungaji Yusto. Tafika na mgonjwa kweli haongei, hafanyi chochote, anatoa mate tu. Mbona aibu, tutaendaje? Basi tukapanda gari Kigamboni na usafiri wetu, tukaja mpaka Temboni pale kwa mchungaji Yusto, tukakuta pale amelala. Saa 12 tuko pale. Tukaongea na kufunguliwa. Baadaye tukaingia ndani. Sasa yule mgonjwa anasema, mama mwambie basi mchungaji mwenyewe mimi simuelewi, mbona niombee niongee? Anafanya tu kwa vitendo yani. Basi baadaye tukamfanyia maombi, kweli Mungu alitenda nani yake pale, aliongea vizuri. Akafika mpaka nyumbani anaongea mpaka leo anaongea. Na tena mchungaji Yusto akamwambia twende kanisani, leo nikamwambia twende kanisani. Mama chukua shati mpelekee mchungaji Yusto, mimi napenda mimi naenda msalimie. Nikamwambia twende kanisani, hata sitakuja wiki hii hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu ni hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu kilichokuwa kinaniambia moyoni kwa hiyo akaninong'oneza, nenda kashuhudie hivi na hivi. Nikamwambia hata mimi nasikia kushuhudia hivyo, lakini nenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anachokishuhudia ndio mimi nilikuwa nakisikia moyoni, alikuwa ameninong'oneza kwamba nije. Nikamwambia je. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anasema na watu. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa niaba ya kanisa zima napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi mazuri ambayo tumekuwa nayo kwa muda wa siku tatu kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumatano. Haleluya. Hem, tupige makofi mazuri. Kiukweli wakati nimekaa kwenye kiti pale nikasikia nasemeshwa ndani yangu, hem, nenda kashukuru Mungu. Na wakati nasemeshwa hivyo nikamgeukia mzee kiongozi nikamwambia unaweza kwenda ukaongea neno kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi matatu. Akasema exactly, na mimi nilikuwa nasikia hivyo hivyo niende. Haleluya. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wale makamanda wote Ambao waliweza kufika hapa siku tatu kuomba na kugaragara. Haleluya! Makamanda wa Yesu mpo? Sijawasikia. Makamanda mpo? Yes, kanisa letu ni kanisa la vita na hatutaki kuwa legelege. Amen. Ufalme wa mbinguni unatekwa? Sijasikia. Ufalme wa mbinguni unatekwa? Yes. Mtumishi wa Mungu amekuwa akisema mahali hapa tusipende kuwa watu wa kuombewa, si ndio? Kwa hiyo tupo hapa kumshukuru Mungu, lakini pia kuwatia hamasa wengine. Najua wengi mlipendwa, lakini kutokana na majukumu mbalimbali mlishindwa kujumuika na sisi siku tatu. Lakini tunawakaribisha kwa ajili ya maombi mengine ambayo tutakuwa nayo hapa mwezi huu. Haleluya. Wiki ya mwisho kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Haleluya. Binafsi namshukuru Mungu kwa sababu katika zile siku tatu za maombi ambayo tulikuwa nayo hapa, Mungu ameshakwisha kujibu maombi yangu mawili. Haleluya. Haleluya. Yes. Wakati tunaendelea hapa kulikuwa na prayer points mbalimbali na tuliombea wafanyakazi. Tunapoombea wafanyakazi haimaanishi kuwa ni wadada wa nyumbani tu. Hapana. Kwa hiyo mimi nikawa naombea wafanyakazi wangu niliokuwa nao, na Mungu amejibu maombi, kwa sababu nilikuwa namwambia Mungu wakati nipo hapa tulikuwa tumechoka sana, yani hatutamaniki, lakini tulikuwa tunajitia nguvu na Roho wa Mungu alikuwa anatia nguvu. Nikawa namwambia Mungu, naomba ukapate kwenda kunionyesha mfanyakazi aliye sahihi na ambaye sio sahihi. Jana asubuhi nikapokea ujumbe kutoka kwa mfanyakazi mmoja, akaniambia, madam, mimi naona sitoweza kuendelea na kazi. Haleluya. Lakini before that, usiku wake kuamkia jana, ambao ni siku nadhani ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, niliota nagombana naye sana ndotoni. Nilipoamka nikamshirikisha mtu ambaye alikuwa karibu yangu, nikamwambia nimeota nagombana sana na madam fulani. Na asubuhi yake sasa jana akanitumia message kuwa anaacha kazi. Haleluya. Kwa mimi namshukuru Mungu, sikitiki kwa sababu ukute hakuwa mfanyakazi sahihi kwangu. Haleluya. Haleluya. Na yapo mengine ambayo Mungu anaendelea kujibu, nitashirikisha wakati ujao. Nilikuwa na sadaka yangu ya shukrani, lakini napenda kuambia wana wa Mungu, maombi tunayoomba hapa Mungu anajibu on spot. Haleluya. Kwa hiyo vijana wa baba wa mama, tunaomba tuendelee kujumuika kwa ajili ya maombi ya tatu kavu. Amesema katika kitabu cha Marko 9 mstari wa 29 kuwa kwa namna hii hatuwezi isipokuwa amen. Kwa mambo mengine hatuwezi kupambana nayo isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo njooni hapa tumlilie Mungu mwisho wa mwezi huu, wiki ya mwisho kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na hakika utamwona Bwana. Haleluya. Amen. Barikiwe.
Mimi wakati nimekaa hapo muda mrefu na nasikia neno linaniambia ukumbuki. Sasa nikajiuliza sikumbuki nini? Yaani kwamba nije na mimi nishuhudie. Nikasema Mungu sikumbuki nini, ndio nikakumbushwa kwamba katika hizi siku za mfungo hapa tulipokuwa tunaomba Mungu siku hizi za mkesha, nilikuwa niko na rafiki yangu Deborah Ndonde, tafadhali. Sasa huyu Jumapili iliyopita mama yake kama utani tu akaniambia, sio nyinyi ni marafiki siku nyingi tangu huko duniani. Sasa hivi mwenzako uko mguu nje mguu ndani, nataka aingie ndani kama ulivyo wewe. Basi nikaanza kuanzia leo kondoo wangu. Kwa mimi ndo mlezi. Mama akasema ndo mlezi huyu kondoo wako. Nikamwambia it's okay. Kwa hiyo tunatembea wiki nzima kondoo mlezi. Jumapili ile nikamwambia kwenye huu mkesha huo unakuja, akaniambia sawa. Basi tukawa tunakutana nini usiku, tunakuja wote kwenye mkesha. Jumatatu tukawa tunaomba wote, walikuwa wanatuomba, tulikuwa tunazunguka naye namshika mkono. Kila nikiomba naye, siku nikamwambia mbona uombi? Ananiambia mimi nimeshaomba dakika zile zile za mwanzo nimemaliza. Sasa kiukweli kile kitendo kiliniumiza sana roho yangu. Nikajikuta mama Mungu, kwa nini mimi yani muda ule wa kuomba masaa matatu naona madogo? Yeye anakuja amemaliza. Kwa hiyo nikaa nazunguka naye namwambia, nikamwambia sasa kama umemaliza, wewe sema tu neno moja. Asante Yesu kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa jina la Yesu. Basi tukawa tunazunguka huku, tunazunguka round zote. Yeye anasema tu asante Yesu kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa jina la Yesu.
Ikaisha usiku ule mtumishi kuna deliverance alifanya, nashukuru Mungu wote Mungu alitushukia siku hiyo. Kesho yake Jumanne, wakati deliverance zimeanza za mwanzoni, kwa Jumanne, Jumatano, wakati deliverance zile za mwanzo zimeanza, basi nikaona ametapika tapika pale, nikaenda kule nje kumsimamia, baadaye tukasukutua, akaingia ndani. Alipoingia ndani, wakati naenda kumfuata, kumshika mkono, my goodness, yani alikuwa wa moto, yani nimekwambia alikuwa anashangarise kuliko ambavyo, yani binafsi imagine, nikasema Mungu mbona yani jamani, kesho yake, yani siku hiyo alikuwa, yani nahisi ndo aliomba kuliko watu wote huko ndani, yani alikuwa ni balaa. Kesho yake mkesha umeisha, ananitumia message hadi mchana, yani bado nashangaraize hadi dakika hii. Kiukweli nikamwambia I feel the same. Basi kwa kweli sisi wiki nzima tulikuwa tunasema kila sana niuliza, Roho Mtakatifu wako vipi? Namwambia bado yuko alive, bado yuko live. Basi kwa kweli namshukuru sana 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 Mungu kwa hiyo. Mungu awabariki jamani, mkiwa mnaambiwa mje kwenye mikesha, Mungu anaonekana sana sana kwenye mikesha. Muwe mnakuja, msiache. Yaani wiki hii mkesha wa mwezi huu Mungu alionekana kwa namna tofauti kupita hata ule wa mwanzo kuliko wa mwezi uliopita. Kwa hiyo jamani, nahisi hata mwezi huu, naamini mwezi huu wa 9 mwishoni tujitokeze kwa wingi. Yawezekana majibu ya mwezi mzima yanapatikana kwenye mkesha wa kuanzia mwezi unaofuata. Kwa hiyo tusipuuze, tukitangaziwa mikesha tufike, tuombe. Mungu anaonekana sana, alionekana sana hii Jumatano usiku tunamaliza mkesha, waliokuwepo wanajua. Kwa kweli tujitahidini, tunapotangaziwa mikesha basi tufike, na Mungu awabariki. Nawapenda.
Iona katika maisha yangu yote nguvu iliyoko mahali hapa. Ibada inaendelea, mimi huku naendelea kutazama majengo na huyo mtumishi mwenyewe sitaki kumwangalia, lakini anavyoongea mimi kule kwenye kiti ni moto. Natetemeka, yani nasikia moto wa ajabu. Ikabidi mwanangu akanisaidia mtoto. Baada ya pale moto uliolipuka pale sielewi hata kilichoendelea. Nilikuwa natembea kumbe na mapepo yani ya ajabu, yani mavitu ya ajabu ya giza. Lakini namshukuru Mungu, wiki hii imekuwa ya ushindi. Ijumaa nikaja hapa na mtumishi akaongelea kama vile ambavyo mimi nilikuwa nasema unamlalamikia Mungu ajibu ajibu. Yani kama anachokiongea nakisikia mimi kwangu, yani kama ananisema mimi. Yani saa nyingine nakuwa hadi nainama chini nasema kwani huyu kaambiwa na nani haya mambo? Yani anaongea anaongea. Nashukuru Mungu, usiku jana ndani kuna kitu kimenishukia usiku wakati wa kulala. Yaani nimeona nguvu za ajabu sana, yani sana. Mpaka hapa nakuja ibadani na furaha. Mwanangu japo alikuwa analia ananisumbua, lakini nikasema siondoki leo. Nakaa mpaka hajatoka, nikaenda kukaa kule nyuma huku mtumishi anaendelea kuhubiri. Japo leo nyingine ananiambia wewe huoni aibu, wenzao wamekaa, wewe uko nyuma huko unamkwata. Yaani hadi nikaniambia sala sio mtumishi atanifukuza, maana nimeondoka ibadani yani na lakini leo nimekaa nao pale napambana. Nyingine ananiambia wewe ondoka, nyingine nasema kaa. Akatokea dada mmoja akanisaidia mtoto, basi nikarudi kukaa pale na amani na nguvu, na nimeona yani nguvu za ajabu sana zinanitokea. Yani nashukuru sana.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naomba kukua kiimani na kiroho. Mimi nilikuwa naomba hata masaa mawili lakini yote naongea Kiswahili. Yaani na point maneno yangu hivi kwa kuelewa. Lakini kuna Jumatano kama sijakosea ni ya wiki iliyopita, alisema tuwe tuna tabia ya kuomba kuanzia saa 5 usiku mpaka saa 6. Kwa sababu mara nyingi huo muda unakuta hata mtu ukilala haufanyi chochote kitandani, unagaragara tu. So nikasema sawa, ngoja leo niombe. Niliomba lisali moja na nusu. Kila nikijitahidi niongee Kiswahili nashindwa mimi. Sasa nikasema sasa naomba nini? Kwenye maombi haya ya mkesha ya siku 3 sikufanikiwa kuja kukesha hapa, lakini nilijiungamanisha. Nikasema sijafanikiwa kwenda kwenye mkesha, lakini
Kusema kweli Jumatano alikwazika, aliondoka. Mimi nilishindwa kumzuia kwa sababu huku ibada ilikuwa inaendelea. Nikamwacha aende. Alhamisi yake nikamkumbusha, vipi kesho tutaenda ibadani? Akaniambia mimi nishachoka. Nikamwambia usichoke. Usiku wake akanitumia message akaniambia kesho tutaenda wote ibadani. Nikamwambia amina, tutakuwa wote. Ijumaa amekuja hapa, ameondoka, nashukuru Mungu ana amani. Yaani namshukuru Mungu kwa sababu hata hivyo amebadilika sana. Alikuwa na kisirani, yaani mnaweza mkawa mnatembea njia nzima, mnapiga story vizuri. Unashangaa mwenzako kashatangulia mbele, kawaacha nyuma amekasirika huko ndani. Lakini namshukuru Mungu tangu ameanza kuja mahali hapa amebadilika.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hizi tatu kavu, hasa kwa upande wa maombi, kwa sababu wakati nakuja nilikuwa najiombea mimi tu na familia yangu, lakini wakati naendelea kuomba Roho Mtakatifu akanikumbusha, akaniambia ombea eneo lako la kazi. Nakumbuka wiki kabla bosi wangu alileta marafiki zake wa baba wa Kiarabu, wakaenda moja ya jengo, kwa sababu sisi ofisi zetu ni za malazi. Wakaenda kule wakawa wameombea kwenye moja ya chumba. Sisi kwa kawaida kuanzia Alhamisi mpaka weekend inaisha tunajaza, wageni wanakuwa ni wengi. Lakini tangu wale baba walivyoingia pale kukawa kuna vile kuna giza, hakuna wageni. Mpaka siku moja nikamwambia bosi, mbona hakuna wageni tena? Na yeye akasema hajui, kwa sababu mimi ni mtu wake wa karibu kule kazini. Basi wakati tunaomba hapa, nikaendelea kuomba sasa, nikaanza kutaja eneo la kazi. Nikamwambia Mungu, kama kuna giza kwanza liondoke, nahitaji nuru ikarejee pale. Alafu pia nikamwambia kama kuna uozo wowote ambao mimi siujui, naomba ukanifunulie. Na kweli baada ya maombi, siku tu naenda ofisini, yani baada ya ile siku za maombi zimekata, siku yake iliyofuata wafanyakazi wakaja kuletea kesi ambazo nilikuwa sizitegemei kabisa, za watu wenyewe pale ndani, tabia chafu. Namshukuru kwa kweli Mungu kwa sababu amefungua kidogo, lakini bado naendelea kujua zaidi na zaidi na nitajua zaidi. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Kondoo. Namshukuru Mungu. Hizi siku tatu nimekuja hizi za mkesha. Ila siku ya nne nilikuwa na mwanaume. Namwambia mbona si anarapu, mimi sirapu, kwa nini? Yaani anaomba, anaimba. Sasa nasema, sasa mbona mimi siombi? Nikamwambia, oe, Mungu, na mimi nipitie basi ili na mimi si unajua tena. Nikawa na challenge. Namwambia sasa wewe unawapendelea wengine, mimi hukugusi, unawagusa wengine, mimi sipokei. Sema hii mieyusho sasa. Haya. Ile siku ya mwisho ya mkesha ile, nikaanza na mimi kurapu. Kwa hiyo nikafurahi kweli kweli yani. Nikafurahi, nilichokuwa nakikumbuka nilikuwa nasema asante Yesu. Hiyo ndio nilikuwa nakumbuka. Alafu tena akaombea ombea, akaombea ombea. Nikawa naona anasema hichi hichi. Nikasema mbona na wengine nao wanapokea, mbona mimi tena sipokei? Kwa hiyo nikasikia nguvu na mimi hizi zinanifanya shake shake, si unajua tena. Basi alichokisema kanigusa mimi. Kwa hiyo